Saida, binti mrembo wa Kiislamu, umesimama tu mwenyewe wapoteza muda wako, umesimama tu, umesimama poteza muda wako ambao ungeutumia kuhifadhia Kurani. Kuna Kurani ya kusubiri mama, kuna msahafu wa kusubiri mama, ili tuwe na maadili mema. Acha tu nisiwe mwenye maneno mengi. Pale kwangu mimi kama ustazi, pale kwangu pana mafunzo pale ya kufundishwa kuhifadhi Kurani mwanzo wa juzuu mpaka zote, alafu na msahafu. Na muda mzuri wa kuja pale kwangu ni muda wa jioni jioni.
Ah, ustazi.
Naam, shekhe wangu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Si ni wewe mwenye nimekushika na kifuko cha jaba pale muda si mrefu?
Wanzalisha shekhe wangu, wanzalisha.
Kumbe atembea na kifuko cha jaba tena.
Sawa. Na alikuwa akwambia nini huyo?
Huyu ameniambia nyumbani kwake ana mafunzo ya juzuu na Qur'ani. Mafunzo yenyewe yanafanyika jioni jioni.
Audhu billahi.
Ustazi, ustazi, ustazi.
Mimi huyo shekhe?
Ni wewe, ni nani mwingine?
Bila shaka kile kifuko bado uko nacho hapo.
Isa. Audhu billahi, wanizalilisha shekhe wangu, wanizalilisha shekhe wangu.
Si ni jaba hili?
Ah. Mikosi gani ya Rabi, mikosi gani wa Rabi?
Moto wa kuita ustazi.
Ah. Ah. Mikosi gani?